Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na wakaribisha katika ibada iliyoko mbele yetu ili tuendelee kumwabudu Mungu kwa kupitia neno lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo litaanza kupatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya kwanza fungu la 44 hadi 46. Msomaji aliyefika mahali pale asome Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza fungu la 44 hadi 46.
Anasema, na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo
Naam, ndiyo.
waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwavyo na nyuki, wakawaporomoshea Seiri mpaka Horma.
Naam, ndiyo. Naam,
Mkarudi mkalia mbele za Bwana.
naam,
Bwana asisikize sauti yenu, wala hakuelekeza masikio yake kwenu.
naam, ndiyo.
Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadri ya hizo siku mlizokaa.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni safari ya wana wa Israeli, lakini pia ndiyo safari ya maisha yetu, ndiyo safari ya maisha yetu ya kwenda mbinguni, lakini pia ndiyo safari ya changamoto mbalimbali za maisha ambayo tunayapitia katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, hebu naomba tufuatane pamoja, usikie kila ambacho Mungu anahitaji aseme pamoja nawe kupitia neno lake takatifu. Liko jambo asubuhi ya leo la maana sana. Mungu anahitaji akukumbushe na hatimaye akusaidie mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri, nchi ya shida, nchi ya tabu, na walikuwa wameahidiwa kwenda nchi ya wapi? Ya Kanaani. Wakaambiwa ni nchi ambayo inazaa maziwa na asali. Ilikuwa ndio mbingu yao kwa hapa duniani. Waliahidiwa hivyo kwamba mtoke katika nchi ya mateso na sasa mnakwenda katika nchi ya nini? Ya ahadi, nchi ya amani, nchi yenye neema. Wakamwamini Mungu, wakamwamini Musa na Mungu aliyekuwa amemtuma. Ilikuwa ni kazi ngumu, ni uinjilisti mkubwa alioufanya Musa kwa wana wa Israeli kuambia, Bwana Mungu wa baba yenu Ibrahimu amenitokea, amenituma kwenu niwatoe katika mateso haya na hatimaye mwende nchi ya wapi? Ya Kanaani. Haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi. Walikubali tu ya kwamba japokuwa walikuwa kwenye mateso, sio kwamba walikubali mara moja tu, bado kulikuwa na upinzani mkubwa. Hatimaye wakubali, wakakubali kuondoka katika nchi ya mateso, lakini sasa wakaanza safari kwenda nchi ya wapi? Ya neema. Njiani ndio haya mambo ambayo unayasikia, tumeanza kuyaona. Kukawa na shida njiani, kukawa na shida njiani. Walipokuwa wakitokea wakitembea, wakafika kwenye milima ya Seiri, milima ya Seiri. Milima ya Seiri ilikuwa ndio kikwazo kikubwa kwenye safari yao, maana tumeambiwa Waamori wakawatokea mbele, kukawepo na maadui ambao wanawazingira, wanazuia safari isiendelee mbele. Umeahidiwa kwenda nchi ya amani, nchi ya neema, unatoka nchi ya mateso, unasafiri, halafu mbeleni wanatokea watu wengine wanakuwekea kikwazo, safari isiendelee. Hiyo ndio safari ambayo tumekuwa nayo sisi wa Kristo.
Wengi mko mahali hapa mlihubiriwa na wainjilisti, mkaambiwa njoo kwa Yesu kuna raha, mkaambiwa njoo kanisani, Yesu atakusaidia. Taabu zako hizi zote ulizonazo, mizigo yako yote inayokulemea, njoo kwa Yesu. Yesu anaweza, Yesu atakuokoa. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni ushawishi wa injilisti waliofanya kazi ngumu, na hatimaye mkakubali mwito huo, mkakubali mwito huo, mkatoa maisha yenu kumpokea Yesu Kristo. Ndiyo maana leo mko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la ajabu ni hili hapa, hamuoni kile kitu ambacho mliahidiwa na wainjilisti. Hamuoni kile kitu ambacho mliahidiwa na wahubiri. Mnaona tofauti, mnaona tofauti. Mbona tuliambiwa kwa Yesu, tukija kwa Yesu, Yesu ataniponya magonjwa yangu haya, Yesu atanisaidia umaskini wangu huu, Yesu ataniokoa na taabu zangu zote hizi. Mbona sioni? Na baadhi yenu mmeanza kukata tamaa, na baadhi yenu hata mnaona shida zinazidi kuongezeka zaidi kuliko mlikokuwa kule mwanzoni. Ukiangalia, mbona waliponiambia njoo kwa Yesu nitapona, waliponiambia njoo kwa Yesu atanisaidia. Ukijipima ulipokuwa kwa duniani na leo uko kwa Yesu, uko ndani ya kanisa, uko kwa Yesu, hauoni tofauti. Na wakati mwingine mambo sasa ndiyo yanakuwa mabaya sana. Baadhi yenu mnaanza kuvunjika moyo, wengine mnakaa nyumbani, wengine mnaahirisha safari, wengine mnakaa nyumbani. Sema kama hivi sasa ndio nini sasa? Mimi nilijua tu nikiingia kanisani mambo yangu yatanyoka mara moja. Nikiangalia nilikokuwa na hapa nilipo sio tofauti. Safari hii ya wana wa Israeli inakutia moyo asubuhi ya leo. Kama wewe unapitia changamoto hizo, hayo yote ambayo nimeeleza, jifunze historia ya wana wa Israeli. Ndiyo maana ni somo pekee ambalo linaweza kubadilisha maisha yako. Ni mifano pekee iliyojaa mafundisho ya pekee. Hakuna ambacho nakipitia Waisraeli hawajapitia. Kikwazo kikatokea, tumeambiwa hapa njiani wanahama nchi ya Misri wakiwakimbia maadui, lakini tena njiani maadui wengine wakatokea. Wanani? Waamori. Waamori walikuwa wakikaa katika milima hiyo ya Seiri. Waliwatokea juu yenu wakawafukuza kama wafukuzavyo na nini? Na nyuki. Ukiangalia sasa iko wapi sasa nafuu? Tulikokuwa ni taabu, tulikoambiwa twendeni nako ni taabu. Tukarudi. Biblia inasema wakarudi wakalia mbele za nani? Mbele za Bwana. Bwana hakujibu. Tukarudi tukalia mbele za Bwana, na Bwana hakufanya nini? Bwana akakaa kimya. Kwa nini Bwana anakaa kimya? Je, ushawahi kuona mambo kama hayo? Unapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha yako, changamoto mbalimbali kwenye maisha yako unapitia, unamlilia Mungu, unafungua moyo, unalia mbele za Mungu, alafu Mungu anakaa nini? Kimya. Ndipo sasa hii ndio nini sasa? Waliniambia njoo kwa nani? Njoo kwa Yesu. Na kwenye nimeshaenda mno kanisani, hamna chochote.
Umeshaniombea mno, hamna chochote. Mkarudi mkalia mbele za Bwana, Bwana asisikie sauti yenu wala kuelekeza masikio yake kwenu. Ndipo mkakaa Kadesh siku nyingi, maana hakuna majibu. Ndiyo mkakaa kwenye ugonjwa huo siku nyingi, ndiyo mkakaa kwenye tabu hiyo siku nyingi, maana hakuna nini? Hakuna majibu. Japokuwa tumerudi, tulipokuta kikwazo mbeleni, tukarudi kwa Bwana, tukalia, Mungu tusikilize, Mungu tuokoe, Mungu tuaja kwako. Mungu hata masikio yake hakufungua, hata macho yake hakuangalia. Safari ikasimama, safari haikuendelea. Maandiko yanasema wakakaa Kadesh siku namna gani? Siku nyingi. Ila ukiangalia huku nyuma, safari walisafiri. Kadesh hapa ni boda, sehemu ya boda. Wamesafiri muda mrefu toka nchi ya Kanani, wamesafiri muda mrefu, wamepita sehemu mbalimbali. Sasa wanafika Kadesh, wanakaa siku nyingi mahali pale. Hapo ndipo lango la kuingia nchi ya wapi? Nchi ya Kanani. Ila Mungu hawaingizi, Mungu hawaingizi. Na ukiangalia pamoja na hayo, na huku njiani walikotoka, japokuwa ni sehemu ndefu, ni safari ya muda mrefu, wamedumu kwenye imani muda mrefu, na kwenyewe ukiangalia ni tabu tupu, haikuwa ya amani pia vile vile. Pia na yenyewe haikuwa ya amani vile vile. Wangapi ushakuona unakuja kanisani, unakaa ndani ya Yesu, unaomba maombi hayajibiwi, unafanya kila jambo unalofanya, hakuna kinachoendelea. Baadaye sasa unaamua kusimama, unakaa hapo hapo na shida yako, unakaa hapo hapo na shida yako, mambo hayaendi, hayarudi nyuma, kama kupaki. Ndivyo hivyo watu wengi sana wanapokumbana na changamoto mbalimbali wanaamua kubaki nyumbani, wanaamua kupaki. Ukristo wao wanaamua kuacha. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, amka, endelea na safari kwa jina la Yesu. Amka asubuhi ya leo. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Aliyekwambia anakupeleka nchi ya ahadi, Mungu ni mwaminifu. Shida ni moja tu, hatujui Ukristo. Biblia imeweka wazi mno habari ya Ukristo. Imesema utafuteni ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofanya nini? Iliyostirika. Hazina iliyostirika inaongelea habari ya machimbo. Nenda tembelea machimboni, ukaangalia watu wanaochimba. Hawachimbi tu mara moja na kuondoka na nini? Na dhahabu. Wanachimba kwenda chini sana. Wanaochimba kule madini. Yaani mtu anachimba kwenda chini, kwenda chini tu, anaweza kazama. Mtu mmoja akawa ananiambia unachimba kwenda chini kama futi 50 kwenda chini. Futi ngapi? 50. Baadaye tena unachimba tena kwenda wapi? Mbele tena hivi. Futi tena ngapi? 50 tena au 40. Tena unazama wapi tena? Chini tena kwingine tena huko hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa unachimba, unaona? Kwenda chini, tena unafanya nini? Unaenda wima, tena unafanya nini tena? Unazama tena ndani hivi. Wakihangaikia kutafuta nini? Lakini unapochimba wanakutana na miamba. Miamba migumu sana, hata hawaahirishi kuchimba. Lakini Wakristo wanapotafuta ufalme wa mbinguni ambayo ndio hazina iliyo imara kuliko ya mgodini, wanapokumbana na mwamba, Milima, wanaamua kuacha imani. Sasa kumbe niko na mtu mmoja, wakawa wanamuonyesha kwenye picha, anachimba, anachimba sana, amechimba mno, amechimba mno mpaka amechoka. Sasa mwisho alipochoka sasa, amechimba kwenda chini, kwenda chini, amebakiza yani kama chini kidogo tu kama hivi, yani kutoka umbali huu hapa kwenda wapi? Wala sio chini hapo hivi, kuja hapa hivi, dhahabu haipati. Ila alipotoka ni sehemu ya hatari sana. Akaamua kuweka jembe, akalala. Na sasa mimi nimechoka, siwezi tena kuendelea na nini na uchimbaji, nimechimba mno. Lakini wanaoangalia wanaona kumbe alibaki na namna gani? Kidogo tu, kidogo tu. Lakini yeye akaamua kuacha jembe, sasa nimechoka, nimechimba mno, hapana, sio ni mafanikio yoyote ile, nimechoka sasa. Uende na wewe ukawa hivi. Hata kwenye mambo ya utafutaji ni hivyo hivyo. Unaweza kuwa unafanya biashara, unatafuta, unatafuta, bado kama kufanya ni kuchoka. Biashara hiyo hiyo ambayo umeiacha, wenzako wakaifanya, wakaiendeleza, wakatoboa maisha. Sura ya pili hapo chini yake. Soma. Torati 2 fungu la kwanza. Soma.
Ndipo tukageuka
Ndipo tukageuka,
tukashika safari yetu kwenda jangwani
tukashika safari yetu kwenda jangwani
kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana.
kwa njia ya bahari ya Shamu. Naam,
Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
tukawa tunazunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Bwana akanena
Bwana akanena akaniambia,
akanambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
mlipozunguka milima huu sasa yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo.
Amen.
Mlipozunguka kwenye shida mbalimbali, kwenye magonjwa mbalimbali, kwenye tabu mbalimbali, asubuhi ya leo nikiwa kama askofu na kutangazia kwa jina la Yesu, sasa yatosha kwa jina la Yesu.
Amen.
Jinsi ambavyo umezunguka kwa shida mbalimbali, umeombewa ugonjwa wako, kila jambo limefanyika kwa maisha yako, madam umekubali kutembea kuja kwenye mimbari hii kwa jina la Yesu asubuhi ya leo na kutangazia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu asubuhi ya leo, jinsi ulivyokaa kwa muda mrefu na magonjwa yako na shida yako, kwa imani asubuhi ya leo, wale watu ambao wanaungana na mimi asubuhi ya leo kwa njia ya imani peke yake, kwa njia ya imani peke yake, na watangazia kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, sasa yatosha ugonjwa wako, sasa yatosha kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo shida yako sasa yatosha kwa jina la Yesu. Kama una imani hiyo, naomba usimame. Tembea hapa mbele. Yesu kwa imani na kutumaini, angalia mimbari huko. Ona kuita oni wako kabisa tangu leo Kama maombi, imba kama maombi. Mwambie Mungu hitaji lako, mwambie Mungu hitaji lako. Unapoimba wimbo namba 22. Bwana Yesu, naomba kiti Bwana, Bwana Yesu, mwambie Yesu jambo lipi ambalo unamwendea asubuhi ya leo. Ongea kwa imani. Bwana, na naomba Bwana Yesu, na mimi na hakuna msaada mwingine. Tumefungua mioyo asubuhi ya leo, tunamtegemea Yesu peke yake, hakuna mwingine. Bwana hatatupita asubuhi ya leo. E Bwana na e Bwana, o Bwana, naomba Bwana Yesu, hakuna mwingine, ni Yesu peke yake. Tumefungua mioyo yetu asubuhi ya leo. Wewe asubuhi ya leo Yesu anakwenda kukufariji kwa tabu zako, kwa magonjwa yako, kwa huzuni yako ya muda mrefu. Asubuhi ya leo Yesu akufariji kwa tabu zako zote, akufariji asubuhi ya leo. Bwana, e Bwana, oh Bwana, naomba Bwana Yesu, naomba. Unapopiga magoti kwa unyenyekevu kabisa, unamwambia Mungu, ongea na Mungu ndani ya moyo wako, mwambie ile shida yako ambayo imekulemea kwa muda mrefu, umehangaika, imeshindikana.
Yeye tu ndiye mfariji, hakuna mwingine. Leo hatubaki na ugonjwa mahali hapa. Leo hatubaki na shida mahali hapa. Tunapoondoka mahali hapa, shida zote, magonjwa yote yanarudi kwa shetani kwa jina la Yesu. Shida zote, magonjwa yote yanarudi kwa Ibilisi kwa jina la Yesu. Tunamwendea Yesu, tunakifuata kiti cha rehema, tunaenda kwa mamlaka, kwa nguvu, kwa uwezo, kwa mamlaka, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Tunaendea kiti cha enzi kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Ongea na Yesu kwa imani. Mwambie shida yako. Mwambie ile shida ngumu iliyoshindikana. Mweleze ile shida ngumu iliyoshindikana. Ulivyozunguka katika milima ya Seiri, sasa yatosha. Geuka kwa jina la Yesu. Geuka kwa jina la Yesu. Ulivyozunguka katika milima ya Seiri, sasa yatosha. Mateso yako sasa yatosha. Mungu akuangalie kwa jina la Yesu. Mungu akulipe kwa jina la Yesu. Mungu akuangalie kwa jina la Yesu. Mungu akulipe kwa mamlaka yake. Jinsi ulivyomwandama, ulivyoweka imani kwake, asubuhi ya leo akujibu shida yako. Magonjwa yote yakaondoke kwa jina la Yesu. Shida zote zikakome kwa jina la Yesu. Kila mmoja unajua hitaji lako unalolihitaji, jambo lolote lile ambalo unalipitia kwenye maisha yako, kwa imani Mungu na akujibu asubuhi ya leo. Baba, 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 Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Angalia watu wako hawa wako mahali hapa katika madhabahu hii kwa imani, wamepiga magoti, kila mmoja akikusimulia shida zake, unawajua mmoja mmoja. E Mungu wangu, kwa mamlaka ulionipatia, mamlaka ulionipa, jambo lolote nikitamka machoni pako utasikia na utajibu. E Mungu wangu, asubuhi ya leo naomba uachilie dhambi za watu wako Israeli hawa. Asubuhi ya leo naomba uponye magonjwa ya watu wako Israeli hawa. Asubuhi ya leo, e Mungu wangu, naomba uwajibu kila mmoja kulingana na changamoto ya maisha haya wanayopitia kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Kila mmoja akamjibu kulingana na hitaji lake kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Pokeeni amani kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Amina.